Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhid waddin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu, nakukaribisha tena leo tuendelee na vipindi vyetu vya qissatun wa ibra, kisa na mazingatio. Na kisa chetu cha leo ni kisa kilichopokewa kwamba gurupu ya wanafunzi pamoja na mwalimu wao walikuwa wamekusanyika msikitini, mwalimu yuwatolea darasa. Katika hali ya kutoa darasa, umeme ukapotea, kukageuka kiza, ikawa hawaoni, hawaonani, hakuna anayemwona mwenzake wala kumtambua. Wakatoka wanafunzi kufanya haraka katika kutafuta mishumaa, kuleta makandili ili wawashe darasa iweze kuendelea. Mpaka walipomaliza kuwasha ile mishumaa na yale makandili, wakamuona shekhe wao yuwalia na machozi yamemiminika mpaka yamefika kwenye nguo yake, yuwalia kilio kikali sana. Kwa kustaajabu, wakamuuliza shekhe wao, ni kipi kinachokuuliza? Ni kwa sababu moto umepotea, au ni kwa sababu tumechelewa kuleta kandili, au ni kwa sababu darasa ilikatika kidogo na labda mwenyewe ulikuwa umefika katika maelezo muhimu? Yule shekhe akawaambia, si hayo yanaoniliza, bali kinachoniliza mimi ni kwamba katika dakika chache moto uliopotea, lile giza liloingia limenifanya mimi nikalikumbuka giza la kaburi. Na haya ndiyo mazingatio katika hichi kisa chetu. Shekhe asema, nimelikumbuka giza la kaburi, nikaketi kujiuliza, ikiwa giza la duniani, giza la madakika, wanafunzi wangu wametoka mbio, wamekwenda haraka kutafuta mataa waregeshe nuru, waregeshe mwangaza. Je, kule kaburini ambako ni giza mwanzo mpaka mwisho, ni kitu gani ambacho kitatuokoa kule ndani ya kaburi? Anasema hichi ndicho kinachoniliza mimi. Ndugu yangu Muislamu, ni kweli kwamba umeme kwetu hupotea tena mara kwa mara, na kuna baadhi kwao umeme waweza potea hata siku tatu mfululizo, baadhi hata wiki umeme waweza potea bado haujarudi. Umewahi kuketi na watu ambao umeme kwao umepotea ukasikia malalamiko? Watu walalamika joto, watu walalamika usiku hakulaliki, watu walalamika hakuna raha, malalamiko chungu nzima, TV haziangaliliki, nguo hazipigiki pasi. Yani ni kana kwamba maisha yaelekea kusimama kwa kule umeme kupotea. Kaif mtu anayelalamika kwa giza la hapa duniani atakuwa hali gani katika giza la kaburini? Ataweza kulivumilia giza la milele la kaburini mpaka kiama kitakaposimama? Ataweza kusurvive vipi katika kaburi yake endapo kijigiza cha madakika mawili matatu tayari kinamshtua roho, nyumba haikaliki, ataka kutoka akae nje? Ndugu yangu Muislamu, tujiandae na siku nzito tutakaokwenda kutiwa ndani ya mashimo, ndani ya makaburi. Na ili makaburi yetu yawe na nuru, ili makaburi yetu yawe na mwangaza, ni mimi na wewe tuanze kumwabudu Mwenyezi Mungu hivi sasa kiasi tunachoweza, tujipinde katika toa, tujipinde katika amali za kheri, ndio tutakuwa twazitia nuru kaburi zetu. Wa ila basi tutakwenda Tukapatane na giza ambalo hatujawahi kulichukulia hata mazoezi, kwa sababu giza dogo lilitushinda, hilo la huko ndio hatutoliweza kabisa. Basi twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturegeshe katika toa maregesho mazuri, aturegeshe katika ibada kikamilifu na atupe istiqama ndani yake, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.